Itikia wito wako blaza.
Sawa. Kwanza nikupongeze kwa kuacha shughuli zako na kuja kunisikiliza ndugu yangu. Kaka, nilichokuitia mimi kitu kimoja tu juu ya hali ya mji sasa hivi. Mzee, mji umechafuka ndugu yangu.
Mchafuko gani huo blaza, mbona unanichanganya?
Kombola. Ina maana ufahamu kitu ambacho kinaendelea ndani ya mji?
Sina hata taarifa hata moja.
Kombola.
Uhakika kaka.
Kombola, mji umechafuka ndugu yangu. Kuna majini wa kike wamezagaa kila kona sasa hivi.
Majini?
Wa kike wamezagaa kila kona.
Eti Nyota, vipi Kisanga? Amekuwa chizi? Eh?
Kisanga kapagawa.
Anakuja bana, naona kengele nje, simuelewi.
Sasa bwana Kisanga, mbona hivyo ndugu yangu?
Vipi sasa mbona anakuja kengele nje?
Wewe Kombola, wewe nimekuta na mwanamke kule.
Wapi umenikuta mimi wapi wewe umenikuta mimi wapi?
Bwana Nyota, huyo bwana nimemkuta na mwanamke tena jini. Yule mwanamke katoka kwangu mimi. Yule mwanamke ni jini. Ndugu yangu Nyota, naomba unistiri kwanza. Yaani nilikotoka nimetoka hivi kweli wangu kweli.
Kombola, mimi naona yule leo yuko sawa. Kwanza tumstiri, baada ya kumstiri atuelekeze vizuri sababu naona kama vile akili yake haiko sawa. Kwa sababu mimi muda wote niko na wewe hapa. Sasa ananiambia kwamba kuona huko na mwanamke, mimi kanichanganya kiukweli. Kwanza nikuchukulie nguo uvae, kisha tueleze vizuri, au sio bwana?
Sawa ndugu yangu, naomba unistiri kwanza ndugu yangu. Kombola. Haki ya Mungu, mimi siongopi, mimi Kisanga niko timamu.
Ndio hayo hayo. Hapa Nyota alikuwa ananihadisia, oh kijiji kimechafuka sijui kina majini kinani. Majini yamemtokea nani hayo majini? Nani aliyomtokea majini hapa kijijini nani?
Itakufai. Oi bwana.
Nashukuru ndugu yangu.
Aiza ona matatizo.
Mimi sina matatizo, mimi na akili zangu timamu. Yaani mimi nimekuwa na jini, tena limenipa hadi onyo mimi kwamba
Kisanga, Kombola, kuna kila sababu ya kufanya kitu ili kutatua haya matatizo hapa kijijini, kwa sababu haya matatizo yashakuwa too much sasa. Binafsi nimeyachoka.
Yaani kusema kweli bwana Nyota na Kombola, hili swala hapa ishakuwa kubwa. Yaani inafikia kipindi kweli mimi nakimbia uchi mtaani, hilo sio swala dogo. Na isitoshe mimi sio, mnanijua sio mpungufu wa akili jamani. Na maana hiki kilichotokea kimetokea nje ya uwezo wangu. Sasa nachotaka mimi kuona kushauri hapa, tushauriane jamani sisi wanaume. Na jinsi Jini Utamu alivyosema, na anajiita Jini Utamu, amesema akaja kwa ajili ya kuua wanaume wote. Sasa hili bwana Kombola hata kama haijakukuta, lakini msako unaweza kaja kukukuta. Kwa hiyo ningeomba bwana tushirikiane kwenye hili na bwana Nyota hapo, tuangalie tunalitatua vipi.
Sasa basi, ili kumaliza mlolongo huu hapa kijijini, mimi jana nimekaa na shemeji yenu, sawa, na tukajadiliana mambo mengi sana. La mwisho, shemeji yenu mimi kanishauri tuende kwa mchungaji akatuombee.
Nyota. Acheni habari zenu za bunuasi hizo. Mnadanganya vijana, mnadanganya watu mtaani, sijui kuna jini, kuna jini utamu. Nini? Kama kwa mchungaji nenda, kama kwa padri wako nenda, usimwamini nenda.
Kombola, sio lazima wewe uende. Mimi najua unatia mgomo ile jambo sababu hoja kutu na ile jambo, si ndio ndugu yangu?
Ni kweli.
Sasa sikiza mwanangu. Sisi Kombola aende, asiende, sisi tunaondoka.
Mganga, mimi nimekuja bwana, na shida mganga wangu, naomba unisaidie.
Sasa hiyo matatizo iliyoleta kila kitu miote shajua wote. Matatizo aliyokuleta wewe, kuna jini na kusumbua. Jini mwanamke na kusumbua. Alafu hiyo jini sio mwanamume, useme mwenye kitaradanya amesimama. Ni mwanamke.
Ndio.
Hiyo jini sio tatizo, sio moja wewe. Mtu wote mwenye kitaradanya kama wewe inasumbulia.
Yaani mganga, mimi ninachotaka mimi hapa binafsi kutoka moyoni mwangu, yule jini mimi lisinitokee tokee kwa sababu linanisumbua sumbua. Unajua mimi nimekaa nimejifikiria, nikasema nikikaa kimya hili linaweza likaniua au likanifanya kitu kibaya.
Imesumbua sana huko bara ya nje, imeanzia India, Somalia imeua watu 860. Ifokuja huku ikatua kwenye kambi moja inaitwa Thailand, New York, Indi, kaskazini Amerika. Ikachukua Masai 60. Ndio maana mimi imetumwa kutoka Somalia ije isuie hiyo jini. Okay? Ni Masai ya kwanza iliyosoma Thailand, China, Bangkok, nikaja kumalizia Kiondo. Umeelewa? Yaani hiyo kitu aminia kabisa, kitu hiyo aminia. Mimi mtu nikuibie siri, hata msimu wangu asisikie. Ikiangalia hivi Abudi mimi ndo nimeiweka Morogoro.
Wewe unajua acha masiala wewe. Abudi unajua mtu mkubwa anamtaja. Na ndio maana unajua kitambaa chako chekundu mmefanana fanana, kumbe una uhusiano na bwana Abudi.
Hey. Sasa hivi kitu ninataka kumwambie, Mheshimiwa Paul Makonda inategemea mimi Tanzania wote.
Ewe bwana wewe, we mganga we kweli.
Hey?
We kweli wewe.
Imeelewa? Isimwambie mtu nyingine.
Selemani umezua balaa, umezua kitaa. Aya baba. Selemani we, Sele, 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 Selemani we, Sele, Sele.
Wewe. Wewe mbona unadharau sana? Kwa sababu umeniona mimi nimetulia zangu pale, lakini umepita hapa. Mimi kisiki. Alafu unaonekana wewe ni mgeni katika hiki kitaa, si ndio manake? Kwa sababu mimi CV zangu zinajulikana. Mimi mtu mkubwa. Umeona? Sasa haiwezekani wewe ukapita bila kunisalimia. Alafu mimi napenda niongee na mtu anijibu. Sijui unanielewa wewe.
Wewe. Kwa hiyo ina maana umenizoea sana eh? Yaani leo tu unaniona ushanizoea sana. Inafikia stage mpaka unanipiga konzi. Kuwa makini mdogo wangu. Afu wewe ni mdogo sana unajua. Usipende kuchezea watu ambao hauwafahamu. Omba sana hii chata hii isikurudie tena kwenye macho yako. Nitakuja niharibu sura yako hiyo.
Ah? Kwa unanitisha mwanangu. Mimi unitishi, yaani mimi kibomoto yaani mimi siogopi. Siwandafii machoko wote. Afu wewe mwenyewe nakutamani kinoma noma kijuso wewe. Kwa sababu kwanza na ujasiri gani mimi yaani wakupita hapa bila kunisalimia mimi? Sema hivi inaonekana hivi vimeaga kwao hivi. Vitoto kama hivi, vifupi hivi vimeaga kwao. Nisije nikauvagaa.
Mimi ndio muganga inaitwa Fendasitusi Mukalambo atiatia.
Asa wewe mbona mimi nakuamini 100% kama mfumo wako ndio huo wewe, kama watu tumewatu mbona uhakika sasa. Ah.
Yaani mimi sio mtu hapa.
Unajua.
Loyera bala lemegi loyero kuruna no sudai tokolo. Otena?
Elni.
Oye ne sudai tokolo obongita olukuma lenye tene. Hey hey lai. Oye yo.
Hapo sasa mtaalamu wangu hapo umekuja mle mle ninapotaka mimi.
Ehe.
Unajua mimi mpaka umezungumza masuala yote hayo ulipopitia pitia si huko Bangkok, huko Omani, mimi wewe nakuamini na 100% swala langu nalimaliza.
Nitakupa dawa. Hakikisha unaenda kuogea, lakini kipindi unapoogea hiyo dawa hata ikitokea mtoto wa 2000 isitongose. Ndio masadiri, kwa sababu hiyo jini inaitwa jini utamu.
Kweli? Ah.
Hiyo jini utamu jina lake imepewa na misimu ya Kongo.
Sasa kwa nini naitwa jini utamu? Kwa nini hajapa majina mengine mpaka anaitwa jini utamu?
Sababu ile jini imeasia kwenye kiwanda ya Pepsi, imeenda kukua kwenye kiwanda ya Coca-Cola. Na ndio maana utamu wote wa sukari imechanganyika. Ikaenda kupewa kwenye nywele yake hiyo jini ina nembo Fanta kwa nyuma.
Ah. Ah.
Ikaitwa jini utamu. Hivyo hivyo, kwa hiyo kuwa musiri.
Kweli. Sawa.
Kuna nyingine kwani mbona imekuja kuna changamoto nyingine?
Ah, mi mganga changamoto yangu kubwa kwanza hiyo hapo kwanza. Hiyo hilo jini mimi lisinitokee tena unipe dawa. Alafu kingine sasa kwa sababu umezungumza hayo masuala ya huko tumewasaidia kina Paul Makonda hii kwamba masuala Tanzania ya bila wewe hayaendelei. Mimi hapo nakuamini 100%. Hapo mimi nina shida nyingine nataka unisaidie. Kwa sababu nishakuona mganga mkubwa unajua wewe. Bwana mganga, mimi nina mademu wawili wananisumbua. Kuna mmoja huyu hapa anaitwa Zulfa Makwawila huyu. Huyu nataka nimtongoze, anikubalie, alafu asiniombera. Mimi ndo nakulaga bure. Na kuna mwingine anaitwa Zuchu huyu. Asa mimi ninachotaka yule Zuchu aachane na Diamond. Aje anifuate mimi Bogojo. Yaani mwenye aende Mbezi apande abudi lako hilo, aje Morogoro hapa mimi anitafute Bogojo. Tuishi wote na ikiwezekana mganga tupige ndupa yako hiyo. Maswala ya mziki mziki haya aache, aje tulime malage na miogo Mgeta. Anipende. We mganga sebo unalia na wewe mnashindwa kuelewa na wewe.
Ndugu yangu, umeniambia hivyo nimekumbuka mimba niliyompa Wema Sepetu imetoa.
We Masipe tu ya.
Unaijua? Nikampa mimba kasingizia Diamond. Tukawa na ugomvi na Diamond afu akatoa Wema Sepetu ile mimba. Zuchu atakupenda na atamsahau Diamond yote.
Ndio amsau Diamond si nani? Ampende mganga da ameanguka dako.
Embu na hii usiwase. Zuchu ameshituka.
Zuchu.
Zuchu amesituka huko alipo. Sana nyinyi mnapenda sana kufanya. Msifanyege hivi, bora mfanyege hivi. Sawa? Kuwa makini na kicho kitu. Nimekuongezea. Hakikisha unaogea.
Uhakika hii antokei tokei tena.
Hakutokei tena maisani yako utasahau kabisa hiyo jini.
Kwa jini utamu kwisha nikiogea antokei.
Hakutokei tena. Kwisa uchungu ndio unabakia.
Pumbavu zake kanisumbua sana jini utamu. Naenda kwenda kuogea hii.
Ogea hiyo yani haikutokei tena. Mbona haielewi?
Nichape hapa nipate vibe. Iya. Yatosha mganga.
Pindukia huko nako.
Mganga upindukie huko kutafuta tafuta nini na wewe nipindukie pindukie huko.
Pindua vizuri.
We mganga na ukome na wewe.
Eraro yera la ramele gilo ye. Emunga lengi hudo koro ye. Lo ye langaro suri ye. Aya.
Wa mwanangu kisikizo. Jana mwangu si nilikuwa machimbo yangu ile, unaelewa mwenyewe. Kikapita kitoto, yani sijui kitoto, yani sijui kidemu fulani, afu kinaonekana kigeni kile. Kikanikuta tu mwanangu mimi nipo zangu na mishemishe zangu. Kikapita. Sasa mimi alichonikera dharau iweje apite afu bila kunisalimia afu mtu mzima kama hivi.
Sasa Kifundo, unavyosema kitoto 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 gani? Na vitoto vya mtaani vote si hapa tunavijua, vina heshima, vinatuheshimu na tunajua, yani wakituona sisi tumekaa hapa, jua si hapa wamekaa watu. Si unajua mtoto gani ukatazarau au kigeni?
Ika kinaonekana kigeni mwanangu kwa sababu yani kina dharau iko. Nikakitia makonzi, nikakitia makonzi. Kwa sababu hawezi kupita afu akanikuta mimi nimetulia tu afu bila kusalimia.
Kwa minuno ajikuta.
Mwanangu kitoto iko hapo, iko. Kitoto chenye iko. Simekiona hiko?
Ha? Sasa kile kia ndunje kile.
Ndo kile kile babu. Hakina adabu hata kidogo. Usimuona kauli tena kwa sasa, usimuona? Kapita hapa haja, yani katuona sisi ni katuchukulia chukuliaje mwanangu. Ya tumekaa hapa kapita tena bila kusalimia.
Oh, atange kwa mingi mta makonzi au vibao kabisa.
Sasa tukimkamata tena tumuongezee. Yaani tumuongezee makonzi kwengwe. Kina dharau mno mwanangu, wewe kiona hivyo hivyo tu. Kina dharau iko. Sijui kimetokea mtaa gani. Si alo hiki.
Oh, si yule yule demu mwenyewe.
Sasa yani sijaelewa. Si alipita hapa.
Mama. Kifundo kakutania sio mimi.
Ni wewe.
Hey! Wewe, nilikukanya mara ngapi? Nilikwambia sitaki unifuatilie katika maisha yangu. Au nijui, sikujui. Sitaki unifuatilie. Alafu nyinyi wote ni watoto wadogo sana kwangu. Mnanichukulia hizi mnavyoniona sina mwili eh? Yaani nyie ni hivi kwangu, yani wadogo kabisa. Alafu msipende kudharau mtu msiyemjua. Nitakuja niwafanye kitu kibaya. Aswa wewe. Wewe naongea na wewe. Sitaki mnizoee, sitaki mnifuatilie. Nyinyi wawili.
Halo, umweleka uso mchezo hapa. Ila hajaniona unajua. Kungekuwa na watu hapa wangeniona si ingekuwaje leo? Je, niinuke haraka haraka tu. Sasa dawa yangu mama.
Lazima nimkomeshe jini utamu hapa. Hii ndo dawa yake. Najua nikishaoga kama alivyosema mtaalamu kwamba nikishaoga hii dawa jini utamu anitokei tena. Sasa mimi nanuiza hapa. Naweka hii dawa kwenye maji ya kuoga, jini utamu asije akanitokea tena kunisumbua sumbua.
Bogojo, Bogojo, Bogojo.
Wewe jini utamu wewe. Wewe jini utamu wewe. Umepigaje hapo?
Kama misomisondo.
Wewe jini utamu. Wewe kwani unataka nini kutoka kwangu? Kama unataka damu sana nikakununulia Muhimbili nao usinisumbue sumbue kila muda kunisumbua sumbua.
Sitaki damu ya Muhimbili, nataka damu yako.
Ha?
Nataka damu yako.
Damu yangu mimi? Wewe uogopi?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Mama!
Wewe mwenzako anakupeleka kubaya sana. Nitakuja niwafanye kitu kibaya. Tena mkiona sura hii iheshimuni sana. Alafu naona sasa kama mnataka niwageuzie kazi nilokuja nayo hapa, niwageuzie nyinyi. Nimekuja na kazi moja. Msitake niache kazi yangu iliyonileta hapa. Niwashughulikie nyinyi watu wawili. Nitakuja niwafanye kitu kibaya sana mkiendelea kunifuatilia. Tena sitaki kabisa wewe kuwa makini na vitu vyako unavyovifanya.
Wewe unaniambia habari za huyu dada afu unakuja kulialia kijinga jinga. Sasa mimi nimekufanya nini?
Ngapi imesema kote?
Wewe si ndio uko unanipa taarifa.
Unasema saa ngapi?
Umesema wewe.
Nyamazeni! Leo ndio mwisho wako.
Wewe jini utamu nisamee.
Nimekuachia kwa siku zote, ila leo ndio siku ya kunyonya damu yako.